Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekiel Mtewere. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa kupitia mtandao wa kijamii wa X, Godbless Lema ameandika mambo mengi sana kuhusiana na waziri wa mambo ya ndani ambaye amezungumza kuhusiana na serikali, chanzo cha watu kupotea ni wivu wa kimapenzi, ushirikina, kujiteka, visasi na utapeli. Sasa nanukuu kile ambacho alikuwa amekisema pale bungeni waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamad Masauni, ambaye yeye alisema jeshi la polisi limefanyia kazi matukio 21 kati ya 29 ya watu kupotea kati ya Januari hadi Disemba 2023, huku manne kati yake yakiaundia tume maalum ya uchunguzi. Akijibu moja ya zilizoibuliwa bungeni kuhusu kurejea kwa kasi kwa matukio ya watu kutekwa au kupotea katika mazingira yenye utata, Masauni amesema asilimia 72 ya watu waliopotea wamepatikana na vyanzo vinabainika kuwa ni wivu wa kimapenzi, ushirikina, kugombaniana ardhi, kujiteka, visa na utapeli. Ameongeza kuwa kama kuna mtu yeyote hajaridhika na hatua zinazochukuliwa awasilishe malalamiko yake Wizara ya Mambo ya Ndani, huku akisema hakuna yeyote atakayefanya uhalifu akiwemo askari polisi ataachwa huru bila kuchukuliwa hatua. Kauli ya waziri chache tangu kuanza kuripotiwa kwa matukio ya watu mbalimbali kutekwa na kupotea, huku kukiwepo kwa baadhi ya madai kuwa wengine walichukuliwa na maafisa wa polisi au watu wasiojulikana. Hayo ndio ambayo yalikuwa yamezungumzwa pale bungeni na waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamad Masauni, ambaye yeye alikuwa amezungumza hivyo kuhusiana na watu kupotea, ni kwamba ni wivu wa kimapenzi, ushirikina, kujiteka, visasi pamoja na utapeli. Sasa kupitia mtandao wa X, Godbless Lema yeye amesema waziri wa mambo ya ndani anayeshughulikia na usalama wa raia anaongea hivi, tuna shida kubwa sana. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza hapa Godbless Lema. Lakini kuna baadhi ya watu ambao pia wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekiandika Godbless Lema. Sema hapana Lema, labda hamjamuelewa tu, lakini huo ndio ukweli. Hayo ndio mambo yanayochochea matukio haya, ila kwa kuwa tumekalili kila shida ni polisi ndio wahusika, humo humo wanapitia wahuni na kufanya yao wakijua watakavyo wanyoosha vidole lawama ni kwa polisi. Lakini mwingine akasema mlisema Magufuli aliteka watu, mtakeni radhi mzee wa watu huko aliko apumzike kwa amani. Lakini mwingine anasema mimi nadhani tulipaswa kwanza kujua sababu ya watu kupotea. Waziri ametaja sababu. Najua ndio swali lako, kwa nini watu wanapotea? Yeye kajibu swali, kutambua sababu ni hatua ya mwanzo wa kushughulikia tatizo. Lakini mwingine akasema wewe kama mheshimiwa, kwa hizi sababu unahisi hizo zote hakuna ambalo unaweza kushughulikia likaisha au likawa sio sababu tena, na how comes mtu ajiteke? Unataka kuthibitisha umma kwamba kwa hizo sababu serikali inashindwa kuweka sawa watu wake, kozi zipo nje ya uwezo wa serikali. Lakini mmoja wa mwisho ambaye pia na yeye alikuwa ametoa maoni yake kuhusiana na hicho ambacho kimeendelea pale bungeni, na baada ya hapo Godbless Lema akawa ameandika kupitia ukurasa akasema, tuwe wa kweli kubakiki kwenye jimbo la mawaziri sababu ya kubalansi wa bara na wazenji, ila kwamba sijawahi kumuona Uwezo. The best alikuwaga nahodha, sijui walimpotelea wapi. Hayo ndo maoni ya watu ambao walikuwa wametoa kile ambacho walikuwa wamekieleza hapa Mhandisi Hamad Masauni, baada ya kuweza kusema kwamba watu wanaopotea ni wivu wa kimapenzi, shirikina, kujiteka, visasi, kugombania ardhi na utapeli pia. Lakini Godbless Lema pia naye akaja akasema hapo ama akaongezea ama akaeleza hapo ni kwa namna gani watu wamekuwa wakifanya matukio kama haya. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.